Ufupi, tulipata habari kutoka tulipashwa habari na one of the Good Samaritans ya kwamba kuna watoto wa shule ambaye wako katika nyumba fulani, si watoto kama watu, young boys kama watoto sita. So wakati nilipashwa, mimi ndo nilipashwa habari. So nilipopata ile habari nikachukua hatua ya haraka sana kwenda kujua kwa nini watoto wako pale. So mimi na timu yangu tukaelekea huko kweli, tukapata wale watoto, tukawachukua wale watoto. Tulipochukua wale watoto tukaleta hapa Chogoria Police Station kujua ukweli hasa ni nini lilitendeka. Basi uchunguzi ikaendelea. Baadaye tukaamua huyo suspect ambaye ni mmoja wetu akapelekwa Chuka kwa uchunguzi zaidi. Ameshikwa tayari, ameshikwa hapo katika custody yetu. Yeah. Well, we are at advanced stage of this investigation. Kitu ya kwanza unajua kesi ikiwa katika hali ya uchunguzi hatuwezi sema hii na ile because it's a very sensitive issue. So hopefully by today we'll know the results ya kwamba kuna watoto hatukupata hii watoto wanafanyiwa hili na ile, lakini baada ya sisi kupata wale watoto tunaendelea na uchunguzi. So outrightly we cannot say this officer amefanya hili na ile, lakini bado tunachunguza. Lakini sisi tumechukua hatua ambaye ni kuokoa wale watoto. Tumewapata wale watoto, wameandika taarifa, na nasema tena, narudia, uchunguzi unaendelea. Wakati hawakuwa wanasema chochote, maybe in the course of the day tutajua wamesema nini. No. Lakini ya kuhuzunisha zaidi, hao watoto ni watoto umri wa miaka 14 hadi 18. Sio kawaida mzazi kuachilia mtoto kama hiyo. Mimi maombi yangu tu ni moja, wazazi lazima wajue watoto wao wako wapi. Ni jukumu ya mzazi. Mtoto umri wa miaka 14, 15, 16, usiku saa 5, saa 6 anafanya nini nje? Mzazi yako wapi? Lazima kila mtu ako na jukumu.
I can confirm that today, very early in the morning, we received 7 young boys from the ages of 14 to 19 who had a history of allegedly having been assaulted by an adult man. The patients were well received at our outpatient department, and a thorough clinical examination and assessment was done, and lab investigations, which proved 1 out of the 6 had been sodomized. So the patients were treated and discharged on antibiotics and PEP, post-exposure prophylaxis. So currently they're not in our facility. It was an outpatient case and they have been discharged. He said it has been going on for months. So for the rest, he plays around with their sexual parts, nini, but only one alikuwa na evidence ya penetration. So we took samples, urine samples, anal swabs were also taken, and we are waiting for their results.